Vision TV, bridging ideas to reality.
Mimi binafsi naitwa Jonathan John, ni afisa uendeshaji biashara shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Sisi SIDO kama SIDO tunatoa mafunzo mbalimbali ya vitendo kwa lengo la kusaidia katika kuendeleza viwanda na kuanzisha viwanda. Kwa muda wa siku 10 tulipokea wanafunzi au washiriki kutoka taasisi ya OCODE ambao wamekuwa hapa kwa muda wa siku 10 wakijifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, kujifunza kuhusiana na utengenezaji wa mkaa mbadala. Tunajua kwa sasa hivi serikali inapiga marufuku masuala ya ukataji wa miti ovyo. Kwa hiyo tumewapeleka kwenye utengenezaji wa mkaa mbadala ili uweze kuwasaidia kwenda kuanzisha shughuli za kiuchumi na kuanzisha biashara. Hiyo ni biashara ambayo wanaweza kaenda wakaanzisha. Lakini pia wamejifunza bidhaa za vikapu, kutengeneza vikapu mbalimbali. Tunajua sasa hivi serikali ilipiga marufuku masuala ya mifuko ya plastiki na bidhaa mbadala sasa hivi ni vikapu. Kwa hiyo tumekuwa tuwafundisha ili waweze kutengeneza vikapu ili wakatafute fursa ya kuuza huko kwenye masoko kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Pamoja na hayo, tumewafundisha masuala ya ujasiriamali kwa ujumla wake, namna ya kutafuta masoko wamejifunza, lakini wakishajifunza wanaenda kuuza wapi. Kwa hiyo wamejifunza namna ya kutafuta masoko, nani wamuuzie, tumepia katika haya masuala ya kurasimisha. Lakini niseme tu kwa ujumla wake, SIDO ni shirika inahudumia Watanzania wote wamehitimu kwa muda wa siku 10 ambazo wako hapa. Tutaendelea kuwalea kama SIDO kwenye vikundi vyao, wana vikundi mbalimbali ambavyo wanavyo kwenye maeneo yao wanayoishi. Kwa hiyo sisi kama SIDO tutaendelea kuwatembelea.
Shukuru sana OCODE kwa kutuleta hapa kupata hii elimu, na hii elimu tutaenda kuwapa na wanachama wengine katika jamii yetu na ituzunguka waweze kujiinua kiuchumi na kuweza kutengeneza biashara zao ndogo ndogo.
Kwa mafunzo haya naweza nikawa chachu ya mafanikio kwangu, naweza nikafungua ofisi yangu na kuweza kusaidia familia yangu na jamii yangu kwa ujumla, kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo nafurahi OCODE kwa kunipa nafasi hii ya kufika hapa. Nafikiri nitafanya kitu kizuri, nitakuwa mjasiriamali mkubwa, nitafikia malengo yangu.